Sofia binti yangu, vipi?
Salama.
Umeamkaje?
Vyema sana baba.
Vipi unaonekana leo unatabasamu, si kawaida.
Kusema kweli baba, leo nina furaha nyingi sana. Kwa ile job na try kuniconnect outside the country. Like I've been waiting for this chance for a very long time.
Kulingana na jinsi wa mtazamo wako, yenyewe inanipa furaha moyoni mwangu. Nadhani itakuwa ni fursa muhimu kwako. Binti yangu, inakuwaje, umejitayarisha?
Kusema kweli mi niko ready, yani niko ready. Ni ile tu nakuongoja wewe unipe mwelekeo like kama passport imefikia wapi, visa, nafaa kuondoka lini. Then mi niko tayari.
Wala hiyo isikupatie tashwishi, manake niko katika harakati za mwisho kuzungumza na ule mshikaji wangu. Ameniambia yuko katika harakati za mwisho ya kukuandalia pasipoti. Cha muhimu ni wewe ujiandae, wajua utakuwa unasafiri kwenda ng'ambo.
Sasa maybe hivi soon niko karibu kuenda.
Naam.
Haya.
Mzee, kazi leo imekuwaje man?
Hey, Kazi ya leo ilikuwa tough bana, tunaona tuko kidogo.
Leo na feel nimechoka sana.
Si ndo tulikuwa na gumzo kiasi hivi ndio twende manyumbani bana.
Tufike pale maskani tuketi kidogo tuone tunaendaje.
Hodi, mambo.
Haya, karibu.
Uko aje?
Niko poa, niambie.
Hey, nimefika fika huku. Nataka vitu, nataka maembe, sijui nataka nini.
Haya, chagua tu.
Nataka maembe, hii iko poa.
Hii.
Halafu hii kibanda kinakuwa kimejaa watu, kwani siri ni nini?
Ni ubora tu wa chakula, upendo na pia kila mteja ni kama familia kwangu. Nikuoshea hii?
Hey, sababu nioshe nikatie, niwekee pilipili, niwekee kila kitu kwa sababu kinakuwa tu na watu kila wakati.
Haya. Yeah, ni upendo tu. Sasa unajua kuhudumia wateja wako vizuri. Ya.
Haya, uta confirm?
Umetuma?
Eh, nishatuma.
Utaangalia hapo.
Si ni 10? Haya. Hey, hiki kibanda chako.
Na hii maembe ni tamu.
Hebu niambie siri, hata mimi naweza tamani kukifungua kai siri tu.
Bora ukuwe na ubora wa chakula, umpende Mungu.
Na usafi. Alafu naona usafi pia uko poa. Sawa basi.
Niweke mingi ama?
Eka kidogo hiyo inatosha. Haya poa, asante.
Sawa, karibu tena.
Haya.
Vipi mwana mamako leo umemwona kweli?
Yuko kule jikoni.
Sofia.
Naam mama.
Mlikuwa mnaongelelea nini?
Ni jambo la muhimu kuhusu ile kazi ya Sofia tulikuwa tunamtafutia kule ng'ambo.
Sofia mwanangu.
Naam mama.
Nilikuwa nataka kukutuma dukani tununulie baadhi ya vitu ambavyo haviko kwa hii nyumba.
Sawa.
Na mama, nadhani pesa ya mahitaji huwa anatoa. Unajua binti si vyema kutoka toka nje, angalau kwa usalama wake.
Nisha kutumia pesa mwanangu, na hiyo risiti ya hizo vitu zenye ulikuwa ununue. Umeiona? Na usichelewe pia na muda. Ona.
Naam mama, nimeona.
Na uharakishe usikae sana muda.
Sawa, narudi sasa hivi mama.
Sawa.
Sofia binti yangu, uhakikishe umekuwa mwangalifu, manake uhakikishe umerudi haraka iwezekanavyo. Tuna masuala muhimu ya kujadili.
Sawa.
Vipi mama Sofia, inakuwaje?
Niko mzima. Mlikuwa mnaongelea nini nisichokijua?
Tulikuwa tunaongelea kuhusu ile swala la Sofia. Imekuwa muda mrefu, unajua kuna umri ikifika, mtoto anahitaji kujitegemea. Angalau nimemtafutia kazi kule ng'ambo, itamsaidia kujikidhi katika mahitaji yake siku za usoni. Naam.
Na amejitayarisha ama nilikuwa nimtayarishe?
Amejitayarisha, ila mimi nina tashwishi kuhusu hilo, manake nilikuwa nataka kukuuliza umemwandaa vilivyo. Manake kule atakuwa anasafiri ng'ambo, si kama huku nchini pahali tulipo.
Kwa hapo bado, lakini nitamtayarisha vilivyo.
Utamtayarishaje wakati unajua anaenda kutangamana na watu tofauti tofauti?
Kwa ushauri, alafu vitu vyenye pia nitamwekea. Na kuhusu huyo mtu mwenye ulikuwa umemlink huko.
Wala hiyo haina shida, nimezungumza naye hivi karibuni, imekuwa juzi. Amesema ako katika harakati ya mwisho. Kinachosalia ni kiwango fulani cha pesa, inabidi nitamtumia akamilishe kuunda pasipoti na visa.
Ni sawa basi, nimesikia mume wangu.
Naam.
Na vipi kuhusu jikoni angalau, kwani nyumba hii hakuvuki moshi leo? Manake hapa mimi nilipo nina njaa.
Ndo nilikuwa naandaa. Sasa si nielekee jikoni kumalizia kenye nilikuwa nafanya.
Ah, basi uharakishe.
Ah, sawa.
Ah, kijana, tupumzike kidogo bwana.
Niambie. Bana, hii kazi ya leo ilikuwa nyingi bana.
Si unaelewa tena mambo na kazi.
Alafu kaka, nikuulize, umeweza kuona kama mshahara huu mwezi umeweza kulipwa kweli?
Hujapata notification kwani?
Ah, bado.
Ushaingia. Oh, ushaingia. Hata uone mimi ndo natabasamu na furaha nyingi hivi. Nione vile nitaanza kufanya yale ma 1 2. Nifike huko kwa Sofia, tuone vile kunaenda bwana.
Hey, huu mshahara unataka kutumia kote kwa Sofia? Lakini kaka, kuwa makini na wanawake.
Naelewa Rafiki unachomaanisha, lakini si pale kwa Sofia. Si unaelewa tena yule mtoto. Ashanimaliza kabisa.
Lakini kaka, si unajua wanawake ni viumbe wa ajabu sana. Ni wazuri kwa kubomoa na ni wazuri pia kwa kujenga. Kwa hivyo kuwa makini kakangu, nakusihi sana.
Nalielewa vizuri hilo, lakini ninachoamini ni kwamba mwanzoni aliyakataa maneno. Nataka sasa hivi pia nione endapo ataweza kuzikataa pesa.
Lakini kaka, kila uamuzi unaofanya ujue uko na masaibu yake. Kabla hujafanya uamuzi wowote, ni vizuri sana ukuwe makini sana na uweze kumuelewa, ujue huyu Sofia ni mtu wa aina gani.
Sawa, nitajaribu kadri ya uwezo wangu, lakini sioni kama nitafanikisha hilo. Kiukweli bado nampenda sana yule msichana.
Kwa kweli wewe wasichana kweli yani. Kwani msichana alikupa nini? Hata sijafuata kumfahamu vizuri nikamjua, lakini ameteka hisia zako kweli.
Utaweza tu kumfahamu, usijali.
Ni mtoto chombo.
Chombo kabisa, alafu kuna vile vitu vyangu tena. That's why siwezi nikaacha kufukuzia.
Lakini kaka, bado nakusihi kuwa makini sana. Hawa wanawake nimepitia mengi, nimewaona, ndio maana nakusihi ukuwe makini sana.
Sawa, nitajaribu. Lakini hivyo vitu, acha tu. Nitaona tu vile kutaenda, lakini kiukweli siwezi kuahidi chochote vile, sababu kiuhalisia sioni kama nitaweza.
Si unajua jungu kuu halikosi ukoko. Sisi wakongwe bana tumeyapitia, ndio maana tunaona unafanya fanya mambo tunafaa kuwashauri bana, na ila hali pia tunafanya kazi pamoja.
Naelewa, lakini pia mbona pia wewe hupendi wenzako wakifurahia kama ulivyofurahia wewe?
Si ati maana na kufurahia, ni tu kutahadharisha tuna mapema.
Sawa, haina wasi, nitajaribu tu kadri ya uwezo wangu.
Sawa, si kesho ni weekendi, sasa sitabidi tuende manyumbani kwa sababu tutakutana tena Jumatatu.
Acha nione vile naingia hiyo weekend. Tufanye tu elewa tena.
Naelewa kaka.
Tufanye zile vitu alafu Monday tutakutana tena kazini.
Kesho kuna bonge la game, kuna Manchester na Liverpool. Tutaenda kuangalia hiyo game ama ni vipi?
Tutapatana kesho kwenye mkahawa wote pale tuone vile kutaenda.
Sawa, acha nifike nione familia huko nyumbani.
Sawa.
Sasa tutaonana.
Ila huyu kaka Romeo simuelewi siku hizi. Ananifuatilia sana kiundani katika mikakati yangu ninayotaka kufanya. Itabidi niache kumwambia vitu vyangu vya ndani ili niufuate moyo wangu. Nampenda sana Sofia.
Oya, oya, cheki. Ah, oya. Kuja, kuja, kuja. Ah, ah, ah. Cheki bana. Cheki manze. Ah, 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 cheki tulia, tulia. Uliniambiaje ile day? Uliniambiaje ile day? Utanisort saa ngapi? Hiyo siku uliniambia 30 minutes. Sasa ni siku mbili. Unachezea biashara yangu.
Wallahi kesho.
Sukuma bado sijapata.
Hebu nionje hizi maembe za huku, zinasikia zinapewa sifa.
Karibu customer, niambie.
Nioshe hii. Naota ama ni kweli? Sara.
Maria, uko poa?
Umetoka wapi huku?
Hapa ndo nakaa, hapa ndo nafanyia kazi. Niambie ukoaje?
Aki mimi niko poa, nimeshangaa. Si, ni miaka mingi imepita, sikufikiria kama tutaionana.
Maria, tangia tulipomaliza shule.
Ndio.
It has been long.
So long, many years have passed.
Na niambie.
Mimi niko. Naona umekuwa business lady, biashara yaendaje?
Biashara iko poa. Kung'ang'ana tu hapa na kule. Si unajua tu.
Alafu hebu nipe uhondo. Umeolewa?
Ah, mi niliolewa
Na mtoto?
Ah, mtoto bado, but Mungu akitujalia mtoto haina shida.
Nafurahia tena Na umekuwa mkubwa, umenenepa.
Ah, usinidanganye, ila tu nang'ang'ana tu na maisha hapa. Nilikuwa nakatia mtu mboga. Niambie.
Mi niko naendelea poa. Nimefurahia sana kukuona. Umeolewa wapi nikuje kukutembelea?
Ah, kwangu kutoka hapa penye nakaa. La, ha. Unaona ukifika tu hapo hivyo kuna utapata njia. Alafu ukifika kuna ghorofa hapo uingie kwa hiyo gate.
Hapo hivyo mbele.
Yeah, I guess unapajua hapo.
Hapo najua nishaelewa. Si nitakuja kukusalimia. Ndio sasa nikuelezee maisha yangu nayo vile yaenda.
Maisha yako yanakupeleka aje?
Iko tu sawa, nitakuja kukuelezea, huwezi elewa saizi.
Haya, ni sawa, acha nikatie maembe yako.
Niko na mingi. Nikatie.
Hey, nimekukawia rafiki yangu.
Nilikuwa nimetamani tena kuonana na wewe.
Sawa.
Ziko wapi? Ziko wapi?
Haya, niambie.
Na uniweke hii tomato na chili.
Tomato, chagua.
Ziko wapi?
Hizi tomato hapa, kuna za 320, kuna hapo.
Uniwekee nusu. Na haya.
Si mtakati. Haya, si ndo hii.
Haya sawa. Hebu kwanza nionje. Yenyewe ni tamu.
Asanti, nashukuru.
Ah, sawa, karibu.
Saa si tuonane, utakuja sawa?
Sawa, nitakuja hata kesho maybe naweza kutembelea pia huko.
Sawa, haina shida. Acha mimi nifanye one two hapa hivi.
Aya, sawa.
Naona muda umewadia wa kwenda nyumbani. So nataka nifunge funge hapa hivi nikimbie nyumbani.
Sawa, si ndio?
Si tuonana?
Alafu usalimie shemeji.
Sawa, haina shida, nitamsalimia.
Aya, sawa, kwaheri.
Sawa, kwaheri, tuonane.
Aya.
Aya, ni how much hizo pesa?
150.
150 sawa, niambie namba yako naweza kuwekea.
Unataka kumwekea?
Eh, namwekea kama utamwacha.
Ama utaweka alafu reverse. Unajua nyinyi watu mnakwanga wakora.
Aya, hebu nipe namba yako nikuwekee.
Wewe umeingililiaje hapa wewe?
Ni venye ikaipoa ukimpiga juu ya doo.
Mimi naweza mfanya vibaya sana. Mimi sitakangi kucheza na biz mimi. Yeah. Biz unacheza na biz aje? Jaribu kucheza na biz tena. Weka one. Imeleta nani?
Benja mzee wa Beth. Si ni hivyo?
Na ngoja ngoja, weka one.
Ndio hii imeingia.
Ya nyinyi wakora nyinyi mnaweza reverse. Alafu delete your message.
Ni sawa. Si mko sawa?
Ngoja nione kama imekuja. Una bahati sana wewe.
Ni sawa.
Na usifanyangi biashara na watu ovyo mimi.
Icheki bro, kama una dosi usichukue vitu za wenyewe ni sawa.
Ni sawa.
Ku avoid kelele mingi ni sawa?
Ni sawa. Asante.
Na huyu msichana anaonekana mkarimu kweli. Ananikumbusha maneno ya mama yangu akiniambia nitafute mtu anayependa kuwasaidia wengine. I think this is the one. Siwezi kubali bahati kama hii iende hivi hivi. Lazima nimfuate. Acha nijaribu hii bahati.